Wanasema kuna maisha na kuishi oe. Mungu wangu tazama baba, huyu binti mchawi anawetesa wenzake, na kuna binti maskini kila siku kuteseka, jui wapi yapi atapata msaada. O baba.
Mnakumbuka Ijumaa niliongea nini? Mmesahau eh? Niwakumbushe. Sawa, leo nimekuja kugawa mtihani. Na mtihani wangu mimi chini ya 50 kazi unayo. Kwa sababu siwezi muda wote naongea tu, nyewe mnapiga tu makelele hata hamjisomei. Na leo mtasimamiwa na mwalimu hapa. Mimi naenda zangu mkondo B.
Kama mlivyosikia kwa madam. Ha. Sichekeshi. Mimi ndo ninawasimamia mtihani wenu ambao ni wa madam, ambao ni wa Kiswahili, sawa? Tunaelewana? Nadhani mnanielewa na mnanijua nikoje. I say wale machiti man. Simpo? I say kwenye mtihani sihitaji sana kuiona hiyo. Tunaelewana? Madam, hivi huu mtihani unatumia muda gani?
Ni nusu saa tu mwalimu.
Ni nusu saa. Oa, kama haujajisomea, kaa utulie. Concentrate on your exam, okay?
Mwalimu, mimi nakutakia kazi njema.
Ndio.
Naona hili darasa kila kitu tayari.
Ndio kabisa madam.
Ni usimamie tu, mimi nenda mkondo mwingine huko.
Sawa sawa madam.
Haya.
Swazi kabisa yani. Haya. Wote kila mmoja mna mtihani? Mna mtihani? Haya, nadhani maswali yetu yapo kama maswali 10 tu. Sawa? Ya, kisha hapa hivi maelezo nani? Maelekezo yetu yanasema kwamba ili mjibu maswali yote, si ndivyo? Ndio. Hebu fanya hivyo. Alafu muda wetu ni nusu saa. Sawa?
Ni siku ya tano sasa, mume wangu bado hajarudi na mwili ndani unazidi kuharibika. Leo mimi huu mwili nauzika.
Muda umeisha. Muda umeisha. Haya, kusanyeni, leteni hizo karatasi za mtihani.
Samehe sana mume wangu, nimeshindwa kulala na huu mwili, naogopa sana.
Eti wanasema kuna maisha na kuishi eh. Mungu wangu tazama baba, huyu binti mchawi anawetesa wenzake, na kuna binti maskini kila siku kuteseka, jui wapi yapi atapata msaada. O baba.
Pete, nimekuita tena Pete. Nilisema mjomba wangu hatuzikwa ndani ya siku 7 nikiwa na maana kuu moja. Sasa naomba amka ulipolala uje kuifanya kazi hii. Nimesema amka!
Nachukua ishara zako mkuu.
Nenda kusini mwa dunia, naomba kaniletee binti yangu.
Nitafuata ishara zako mkuu, na nitatimiza wajibu wangu mapema zaidi.
Sana wifi.
Asante za hapa.
Njema sana wifi, karibu.
Kaka nimemkuta kweli au ametoka?
Ametoka akaenda kazini kwake, atarudi baadaye sana. Unaweza kumsubiri wifi.
Ni sawa, lakini muda ndo tatizo. Nahitaji kurudi kijijini kwetu sasa, maana mdogo wangu ndo muda wa kutoka shule. Hivyo anahitaji kula.
Sawa, kwa nini uende hata chakula haujakula wifi?
Nitamani sana kula chakula chako, lakini ndo hivyo. Naomba akija umwambie aje nyumbani, maana ni muhimu sana.
Sawa wifi, safari njema.
Asante.
Marahaba, mjambo. Darasa. Kaeni kwanza.
Yule kaka ni mtu mwema sana. Ona leo nina mtaji sasa. Namshukuru sana Mungu kwa kuendelea kunilinda kwenye magumu yote ninayopitia. Lakini mamangu alienda wapi? Na kwa nini aseme nisimtafute? Hapana, takuwa kuna jambo. Nitajaribu kwa uwezo wangu mpaka nijue alipo mama yangu.
Nakumbuka Jumatatu mlikuwa na mtihani, si ndio? Lakini mlichofanya kwenye mtihani ni upumbavu mtupu. Hatuwezi tukawa tunafundisha kila siku, lakini tunapotoa mtihani mnafanya ujinga ujinga. Kwa mfano wewe Zainabu, wewe yaani ulikuwa ni binti msomi mmoja mzuri, lakini sasa hivi sijui umeingiliwa na nini wewe. Nikiangalia kwenye mitihani kidogo, aliyevuka lengo ni mmoja. Lindo ameonekana kuvuka lengo la madamu alivyosema. Mliambiwa chini ya 50 wote mpatiwe adhabu. Na mimi siwezi nikakubali kuendekeza upumbavu katika shule hii. Kama ukijua uko chini ya 50, pita mbele, piga magoti. Zainabu Mohamed 0. Wewe wakupata 0 kweli? Mbele, pumbavu. Li, mpongezeni Li, kajitahidi. Eunice Mbele. George. Changamka, changamka, changamka. Mbele. Matayo. Sasa nyinyi twendeni hivi. Papatie adhabu. Kazi nzuri sana.
Meli. Meli.
We kaka, mbona mimi sikufahamu, lakini unajua jina langu.
Eti wanasema kuna maisha na kuishi eh. Mungu wangu tazama baba, huyu binti mchawi anawetesa wenzake, na kuna binti maskini kila siku kuteseka, jui wapi yapi atapata msaada. O baba.
We kaka, mbona mimi sikufahamu, lakini unajua jina langu.
Kwani kujua jina lako ni vibaya? Wewe ni binti mrembo sana, kwa hiyo kijana yeyote anaweza kukujua. Vipi, umetoka kwa kaka yako?
Hapana. Mbona mimi sina kaka? Na kwa nini umeuliza? Ulihitaji nini?
Uhitaji wangu mkubwa ni huyo kaka yako, ndo nina shida naye kubwa sana. Tena ingependeza zaidi angekuwa yeye na shemeji yangu ambaye ni mke wake.
Mke wake? Mbona sikuelewi? Lakini mimi ni kweli sina kaka. Samahani, utakuwa umenifananisha tu.
Sawa, nimekufananisha, lakini naomba unielewe kitu kimoja. Huwa kuna mwisho, na huo mwisho ni aibu. Safari njema, kawasalimie tena haswa huyo mdogo wako.
Mwalimu Jimmy, pole na safari na karibu tena.
Naam Mwalimu Maluguru. Nashukuru Mwalimu Maluguru, habari za hapa shuleni?
Ni njema, lakini kuna tatizo lilimkuta mwanafunzi mmoja anaitwa Umi.
Umi ni binti bora sana. Unataka kuniambia mpaka sasa hivi hayupo hapa shuleni?
Leo ni kama siku ya 6 toka apate na tatizo lile. Alikutwa na wanafunzi amelala chini, na nilivyompima kwa uelewa wangu niligundua amekufa. Baadaye nilivyomjulisha mjomba wake, alivyokuja alidai mjomba wake ni mzima, kisha aliondoka naye na akasema atatoa taarifa, lakini ni kimya mpaka leo.
Poleni sana. Lakini sisi ni walezi wa Umi. Inatakiwa twende kwa mjomba wake ili tukajue kuwa anaendeleaje mpaka sasa.
Ni kweli.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba, ujambo?
Unamwona huyu binti? Ya, ana kiburi sana. Yaani ana kiburi. Yaani nadhani hata nyumbani kwao ameshindikana.
Ndio wanafunzi wetu hawa.
Unamwona huyu binti? Ya, ana kiburi sana. Yaani ana kiburi. Mwalimu, utanikuta ofisini.
Mwalimu vipi?
Utanikuta ofisini.
Mwalimu Maluguru. Vipi?
Safi.
Uko sawa kweli?
Mimi nipo sawa. Vipi mwalimu?
Sikuelewi hivi. Maana naona yani tokea ule muda tumekaa pale umekuwa ni mtu mwenye hofu. Kulikoni?
Mwalimu usijali, mimi nipo sawa. Ondoa kabisa shaka. Nipo sawa.
Sijazoea kukuona katika hali hii.
Nipo sawa mwalimu. Vipi, mapya gani?
Mapya. Ukumbuke sasa hivi ni muda wako wa kipindi na bado uko huko.
Ndio muda huo? Basi sawa, ngoja mimi nielekee hapo darasani kufundisha.
Wewe mbona unisalimia? Eh? Alafu kwa nini umekaa?
Fuata kilichokuleta hapa shuleni.
Mbona unaniambia hivyo mimi? Unaniambia hivyo mimi?
Nimesema fuata kilichokuleta hapa shuleni.
Changanya wewe, sawa wewe. Mimi si mwalimu wako wewe. Mimi si mwalimu wako. Watoto ni ujinga eh? Watoto ni ujinga. Mimi wewe.
Aise, shuleni ni walimu wakali sana.
Kama yule mwalimu Jimmy.
Ni tena kama yule mwalimu Jimmy jamani.
Ni anachapa balaa.
Sio tu mwalimu Jimmy. Na yule mwalimu mwingine anayesema sio achekeshi, sio achekeshi.
Ah, Samaluguru.
Na yule mwalimu ni mkali sana.
Umemwona eh? Yaani shule hii ni kivumbi.
Yaani sisi ni shio tayari walimu tushawazoea tu.
Mshazoea? Lakini mimi shule yetu sio hivyo. Walimu wenu wamezidi. Walimu hao
Kwani nyeshe niko na walimu ni wapole sana?
ni wapole lakini sio kivile.
Hawachapi?
Ah, walimu wanakuja bana, hebu twendeni huko. Twendeni nyumbani maana hapa tutakuta kesi tena.
Yaani itakuwa tena balaa vitu.
Twendeni. Twendeni basi.
Mwalimu Jimmy, leo usiku nadhani ndo naondoka. Kwa hiyo mtabaki salama hapa shule.
Okay, utawasalimia maana huko ni maeneo ya nyumbani kwetu.
Sawa? Lakini muwe makini sana hapa shule. Maana kuna binti si mtu mzuri sana. Yaani ana kiburi mpaka naogopa.
Ni woga wako tu mwalimu. Wale ni watoto. Inatakiwa tuishi nao kwa akili sana. Lakini wewe ndio inatakiwa uwe makini na safari yako.
Basi sawa teacher, tuweze kuendelea, tuna safari yetu.
Shikamoo dada.
Marahaba za shule. Naomba ubadili nguo kisha uje hapa.
Sawa dada. Nipo kusikiliza dada.
Kuna tatizo. Nilienda kwa kaka. Wakati natoka nilikutana na kijana mgeni kabisa. Cha ajabu ananifahamu mimi mpaka wewe. Na kinachonifanya niwaze, amesema kuna mwisho.
Mwisho? Mwisho wetu au mwisho upi?
Hapo sasa ndo nikabaki na mawazo kama wewe mdogo wangu. Lakini kuwa makini huko njiani. Ngoja kaka afike tujue kuna viashiria vipi.
Sawa dada, lakini shuleni kuna kikwazo. Kuna mwalimu ananitesa sana na usiku wa leo ana safari. Nilikuwa naomba tufanye jambo ili aweze kuniheshimu.
Sawa. Ngoja usiku wa leo ufike atalipata jibu. Sawa mdogo wangu.
Mamjomba, mjomba wangu alisema nisizikwe ndani ya siku 7. Ona wewe umenizika. Tayari umekosea masharti. Naomba nije ndani ili unisaidie. Mamjomba, ona umenizika na umetoroka. Mjomba wangu akija nani atamuonyesha uliponizika?
Eti wanasema kuna maisha na kuishi eh. Mungu wangu tazama baba, huyu binti mchawi anawetesa wenzake, na kuna binti maskini kila siku kuteseka, jui wapi yapi atapata msaada. O baba.
Kwema, ulipotea kwa siku kadhaa kaka, na kazi yako tushimaliza.
Samahani sana sikuwapeni taarifa, lakini hakuna kilichoharibika, hakuna kitu kilichoharibika, na pesa yenu naombeni mfuate nyumbani baadaye.
Sawa. Vipi lakini hali ya mjomba wako inaendeleaje?
Kiukweli nitakwambia uongo, wacha nifike nyumbani nitajua hali yake anaendeleaje kwa sasa. Naomba kuondoka, nahitaji kupumzika sasa.
Okay, sawa. Nakutakia siku njema kaka.
Atakuwa ameenda wapi? Na mbona sio kawaida yake? Mume wangu kipenzi, mimi mkeo nimeamua kuondoka nyumbani kwa maana nilikuwa naogopa sana ulivyoniacha na maiti ndani, na kila siku mwili huu ulikuwa unazidi kuharibika. Ndio nimechukua maamuzi na kwenda tofauti na wewe. Nimeuzika mwili huo hapo nyuma ya nyumba. Naomba nisamehe sana mume wangu, najua nimekukosea, lakini vile tu nilikuwa naogopa sana. Nimekosea sana mume wangu, naomba usinitafute kwa maana nimeenda mbali sana mume wangu kipenzi. Kuondoka sio shida. Shida ni kwa nini amezika mwili wa binti yangu na hali ya kuwa nilikuwa nimezuia.
Odi. Shikamoo mjomba.
Oh, marhaba binti. Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante mjomba. Mjomba, mimi na shida kidogo.
Binti, naomba karibu ndani, tuongelee ndani.
Kwani mama hayupo?
Kuhusu mamako usijali, yupo. Kuwa na amani binti yangu. Karibu ndani.
Mjomba,
Nakusikiliza binti yangu.
natamani sana nipate elimu kama watu wengine. Nahitaji msaada wako kama unaweza kunisaidia.
Ni sawa binti, lakini kwa sasa sipo sawa kabisa. Nilikuwa naomba kama utaelewa, hapa ndo pale nyumbani, na maanisha utaishi hapa. Mambo yangu yakikaa vizuri, nitakupeleka shule.
Lakini mama atakubali? Na vipi kuhusu Umi?
Mke wangu kwa sasa hayupo, na kuhusu Umi ameenda kwa bibi yake kijiji cha pili. Akirudi nadhani mtakuwa wote hapa nyumbani. Kwa hiyo kuwa na amani binti yangu. Unaweza fuata nguo zako kisha nije kukupa maelekezo ya hapa ndani.
Sawa mjomba. Naomba niondoke kisha nitarudi sasa hivi.
Hodi. Hodi. Hodi.
Mlango upo wazi, ingia.
Habari za mida bwana Ustazi.
Nashukuru kijana wangu, nipo naendelea vizuri.
Ni kweli kabisa. Nimekutana binti hapo njiani. Vipi anaishi hapa?
Yeye ni mjomba wangu. Dadake Umi.
Basi sawa bwana Ustazi. Mimi kilichonileta hapa ni kale kamzigo kangu kaela kale ambaye uliniambia nitakuja kufuata nyumbani.
Sawa. Bila shaka nitatekeleza.
Ndio.
Nadhani ni hivyo.
Nashukuru sana kaka.
Sawa.
Naweza nikaondoka.
Bwana, karibu sana na nashukuru kazi yangu umeifanya vizuri, mwenyewe nimefurahi.
Ndio.
Kwa karibu sana.
Hapo ngoja mimi niende bwana Ustazi. Nakutakia asubuhi njema.
Sawa, kila la kheri.
Enyi wakuu, nimekuja mnionyeshe kuwa dadangu ameenda wapi, maana amepotea. Pia nina jambo jingine, nataka mniongezee nguvu Ili niweze kutawala pale shuleni. Na baada ya siku kadhaa wanafunzi wote nitafanya misukule.
Eti wanasema kuna maisha na kuishi eh. Mungu wangu tazama baba, huyu binti mchawi anawetesa wenzake, na kuna binti maskini kila siku kuteseka, jui wapi yapi atapata msaada. O baba.
Nataka mniongezee nguvu ili niweze kutawala pale shuleni. Na baada ya siku kadhaa wanafunzi wote nitafanya misukule.
Kaka vipi?
Safi.
Uko poa?
Tuko poa kabisa.
Unaelekea wapi?
Naelekea hapo stendi ya mabasi hapo, naelekea Mwanza kabisa safari yangu.
Sasa mimi mwenyewe naelekea Mwanza, unaonaje tukishirikiana kwenye hii safari? Kwa sababu mimi na private city ni nyingi. Alafu nipo mwenyewe tu, unanigea hata kiasi kidogo nikaongezea mafuta.
So mbaya lakini vipi sijakupata vizuri lakini si unajua hata
Brother, sisi ni Watanzania wote, kwa hiyo amani. Utanichangia kiasi kidogo tu cha mafuta, alafu tunashirikiana wote kwa sababu hii ni gari private, alafu nipo mwenyewe.
Sasa hamna shida.
Karibu zunguka ukae. Karibu.
Asante.
Kwa sisi ni binadamu, naweza nikakusaidia, alafu kwa usafiri wangu tutawahi sana. Kwa sababu mimi ni feri ya kwanza tu tunavuka tunaondoka.
Oh, yani tutafika hadi wote Kisesa pale eti? Au
Hapana, mimi nitaishia Usagara. Usagara kwa sababu wewe unaenda Kisesa, mimi nitaishia Usagara, mimi naenda Nyegezi. Alafu kwa utachukua daladala za kuelekea Kisesa.
Sasa hamna noma.
Hamna shida. Basi unaweza kufunga mkanda.
Si ni Mwalimu Maluguru au mimi naona vibaya?
Kafanya nini hapa tena?
Au kengele yangu inanituma vibaya nini?
Mwalimu,
Mwalimu.
Ulikuwa unataka kulala hapa kwenye vichaka?
Mwalimu, mbona umelala hapa? Kuliko tena?
Tuko sawa lakini mwalimu.
Kazi yako nimeikamilisha kwa wakati.
Asante sana Pete. Kuna kipengele kimoja pia. Kiwiliwili chake huyu kilizikwa. Tunafanyaje hapo?
Hiyo kazi niachie mimi.
Mimi sikuwa safiri mimi.
Umesafiri wapi? Tumekukuta hapa umelala.
Hamjambo. Nenda naelekea shule. Mimi nina safari yangu hapa, naenda nyumbani. Nilikuwa kwenye gari. Hebu nenda shule.
Mjomba.
Mjomba. Mwanangu.
Siamini.
Asante Mungu. Asante Mungu na naishukuru Pete pia. Ama kweli Mungu yupo. Mjomba karibu. Karibu kaa mjomba.
Wewe. Yaani wewe naandika notes umelala.
Ukiandika hapo.
Nimekamilisha kazi yako kwa wakati. Naomba nirudi kwenye nyumba yangu ya milele.
Hapana, naomba uwe mlinzi wa mjomba wangu, maana mjomba wangu na maadui wengi sana.
Sawa mkuu, nafuata amri yako.
Mjomba, nina binti mgeni hapa nyumbani naishi naye, na naomba uwe pamoja naye, na kesho asubuhi nitawapelekeni shuleni kwenda kuripoti naye pamoja. Sawa mjomba?
Sawa mjomba.
Poa mzima?
Mzima za siku nyingi.
Ni nzuri kabisa.
Upo?
Mimi nipo tu napambana harakati za maisha.
Sawa.
Kiongozi kwema? Habari?
Shikamoo.
Mambo jambo. Haya basi ngoja mimi nichukue begi langu nikae.
Wewe sisi twende shule, sawa?
Haina shida.
Baadaye tutaonana.
Haya poa poa.
Haya.
Mnafahamiana?
Ndio ni rafiki yangu.
Sawa. Tuwahi shule kwanza.
Habari za nyumbani?
Na namshukuru Mungu.
Eti
Namshukuru Mungu kwa kweli.
ni njema, tunamshukuru Mungu aisee. Naona Umi karejea tena.
Umi bwana, kwa mapenzi ya Mungu yupo.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Shikamoo.
Marahaba, ujambo. Nadhani tulipanga na Mwalimu Maruguru tuje nyumbani kwa ajili ya kujua maendeleo ya Umi. Sema Mungu alivyo ajabu, tuseme mmetuwahi. Lakini ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ni kawaida. Lakini pia nimekuongezea idadi. Huyu atakuwa ni miongoni mwa wanafunzi wako tena kwa mara nyingine.
Nimeona
Nashukuru sana.
ni jambo la heri.
Bwana.
Kama vile namkumbuka Monica. Ni Monica eh? Nishawahi kukutana naye mara kadha wa kadha.
Ndio.
Katika mazingira tofauti tofauti. Nadhani kidogo tunafahamiana. Okay, acha niwatambulishe darasani then nikurudie.
Sawa, utanikuta.
Haya.
Enyi wakuu, nimekuja mnionyeshe kule alipoenda dada yangu, maana hata yule mliyemchukua kama zawadi amerejea. Je, aliyemrejesha ni nani?
Ni mimi hapa. Nataka nikupeleke nilikompeleka dadako na kakako.